Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya weekend yanayokuja kwako nami Pastor Myamba, na nataka twende tukaombe kinyume na roho za madeni, kinyume na roho za madeni. Na kabla sijaenda kuomba, nataka uelewe mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, lazima ujue ya kwamba madeni ni jambo la kiroho. Ijapokuwa linatokea mwilini, lakini linaanzia rohoni, na kwa sababu linaanzia rohoni, lazima lishughulikiwe rohoni. Maandiko yanasema katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nataka huo mstari hakikisha unakaa ndani ya ufahamu wako ili uweze kupambana na mambo mengi kwenye maisha yako. Maandiko yanasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Nini maana yake? Madeni huwezi ukapambana nayo kwa damu na nyama. Kila utakapotaka kupambana na deni kwa damu na nyama, utaongeza deni jingine, kwa sababu deni sio kitu cha kimwili kama kinavyoonekana mwilini, bali ni kitu cha kiroho. Kwa hiyo ukielewa hivyo, utajua kwamba ni roho ambayo inaingia ndani ya mtu. Cha kwanza inaleta hali ya kuteswa ndani ya mtu, inamtesa, ni roho ya mateso, kwa sababu hakuna mtu mwenye madeni aliye na amani. Na ndio maana mtu yote atakayekaa kwenye nyumba nzuri ya ghorofa lakini amekopa hawezi kaa kwa amani. Mtu atakayeendesha gari zuri la thamani lakini ni la mkopo hataweza kuendesha kwa amani. Jambo lolote lile ikiwa ndani yake kuna deni, kuna kudaiwa, huwa hakunaga amani. Biashara yoyote, muulize mwenye biashara kubwa ya mikopo, hafanyi biashara kwa amani, anafanya kwa stress. Lakini mwenye biashara ya kawaida ambayo hadaiwi na mtu anaifanya biashara kwa amani. Kwa hiyo unakuta madeni ni roho ya mateso inayoachiliwa kutoka kuzimu, imjie mtu na kumtesa. Kwa hiyo unaposhughulika na roho za madeni, huwa unajua ni kitu cha kiroho, usije ukaanza kushughulika na madeni. Watu wengi wamelaumu familia zao, wamelaumu watu wenye fedha kwenye familia zao. Mbona huyu mtu anisaidii? Ni unajua mimi na kaka zangu ana uwezo, mimi na baba yangu mjomba wangu ana uwezo, lakini mbona hanisaidii? Sikiliza, inapoachiliwa roho ya madeni, kwa sababu ni jambo la rohoni, huwa linaondoa connection na wale watu ambao wanaweza kukusaidia. Kwa utawalaumu watu, utaona kama watu wabaya, kwa sababu wewe ndio hujajua siri ya kwamba madeni ni kitu cha rohoni, kwa hiyo inabidi kushughulika nacho katika roho. Hilo ni jambo la muhimu sana. Lakini jambo la pili, natamani uelewe madeni huwa yanaingia kwa njia gani. Madeni huwa yanaingia kwa njia ya kutokutoa fungu la kumi kwa uaminifu. Mahali popote utakapoacha kutoa fungu la kumi kwa uaminifu, jiandae kwamba kuna madeni yatakuja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kanuni. Tunaongelea kanuni, kwa sababu mbingu zikizuiliwa zisitoe baraka, lazima madeni yatakuja tu. Kwa tunaposhughulika na roho ya madeni, ama unapomsaidia memba yoyote kwenye familia yako kwa habari ya madeni, usisahau kumweleza madeni yanatokea wapi, yanaanza wapi. Hii roho ya madeni inapata nguvu lini, saa ngapi, wakati gani? Roho ya madeni inapata nguvu pale ambapo upako wa madirisha ya mbinguni ya baraka umeondoka na yale madirisha yamefungwa. Kwa hiyo nini maana yake? Uhitaji unakuwa mkubwa kuliko fedha ulionayo. Kwa hiyo unajikuta ili uweze kukidhi uhitaji ulionao ni lazima uende utafute fedha isiyo ya kwako. Hilo ndio deni. Kwa hiyo tunaangalia kanuni ya baraka. Maandiko yanasema katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari ule wa 7, anasema tokea siku za baba zenu mmegeuka upande mkayaacha maagizo yangu wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana majeshi. Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Lakini ninyi mmeniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Hiyo ni point. Sasa kuna ile laana, yani kuna mafarakano. Laana ni nini? Ni hali ya kuwa na hakuna muunganiko kati ya Mungu na wewe. Hiyo ni kitu ambacho kinaangaliwa kama laana. Hakuna baraka inayopita. Laana, mtu akasema huyu mtu amelaaniwa huyu. Nini maana yake? Hakuna baraka zinazopita. Maana kinyume cha laana ni baraka. Huyu mtu amebarikiwa, nini maana yake? Kuna vitu vinaenda kwake. Laana kinyume chake ni baraka. Ukiona mtu ana laana inamaanisha amekosa baraka. Kwa anasema leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Sasa mstari wa 11 anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Kwa unaona hapa ukisoma vizuri mstari kwa mstari ndio madeni yanapoingilia hapa. Ndio maana shetani atapigana na wewe kila kona, lakini atakapofika kwenye swala la fungu la kumi ataleta jeshi lipigane na wewe. Na wewe uliye mwaminifu saizi kutoa fungu la kumi usimame vizuri, kwa sababu shetani ujue kabisa unafanya kitu ambacho shetani hataki. Kwa hiyo atakudanganya, atakuja kukudanganya usitoe, atakwambia toa kidogo, usitoe kamili, ama atakwambia toa kwa kamili lakini usiwe na mwendelezo. Yote hiyo inakuingiza kwenye shida. Kwa hiyo leo tunaenda kushughulika na roho za madeni. Cha kwanza lazima ujue ya kwamba roho za madeni, madeni sio kitu cha mwilini, ni cha kiroho. Cha pili lazima uelewe madeni yanaingilia wapi, pale ambapo mtu ameacha kutoa fungu la kumi. Sasa baada ya hapo unakuja jambo la tatu, lazima ujue ya kwamba kama ni jambo la kiroho ni lazima lishughulikiwe rohoni. Hiyo ni pointi muhimu sana ambayo unatakiwa uielewe. Kama ni jambo la kiroho lazima liende kushughulikiwa rohoni. Kwa hiyo lazima mtu mmoja aombe, na mimi nitaomba na wewe wakati huu. Halafu ndani yako anza kusimama kutoa fungu la kumi kwa uaminifu. Sasa mtu mmoja atauliza, nitafanyaje wakati adui ameshanipiga sina hata shilingi 100? Unaweza ukaweka ndani yako utayari. Ule utayari una nguvu sana, kwa sababu huna hata shilingi 100, lakini unatengeneza utayari kumwambia Mungu, yani hapa inayokuja yoyote lazima nikutolee fungu lako, kwa sababu ile ni hela ya Mungu, sio ya kwako, ni ya Mungu. Kwa hiyo ukimhakikishia Mungu ya kwamba unarejea, ataruhusu utajiri ukujilie. Kwa roho za madeni ni vitu vinavyotesa. Mimi nina wahudumia watu wengi na najua idadi kubwa ya watu wanateswa na roho za madeni, lakini nataka nikuhakikishie hakuna kitu chenye nguvu kama neno la mtumishi wa Mungu. Anapoanza kukuhudumia, ujue ni Mungu mwenyewe ameamua kukuhudumia. Kwa hiyo wakati huu ninapoenda kuomba, ninaenda kutamka kinyume na roho za madeni zilizokushikilia. Mtu mmoja utarudi ukishuhudia. Nataka niombe sasa kinyume na roho za madeni, na utarudi unashuhudia kwa dakika chache, lakini kwa mafuta yasiyo ya kawaida, na utarudi unashuhudia. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, Ninakushukuru kwa kuwa umesema nasi, e Bwana. Ninakushukuru kwa ajili uko tayari kumhudumia mtoto wako huyu. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa maana unafungua milango tena. Unaenda Mungu aliye hai kuyabariki maisha haya tena. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaenda kinyume na roho za madeni katika maisha haya. Ninaenda kinyume na roho za kudaiwa kwa mtoto wako huyu. Ninaenda kinyume na madhabahu za nguvu za giza zinazoleta uharibifu wa madeni, zinaleta uharibifu kwa njia ya madeni. Roho Mtakatifu, roho zitendazo kazi zote tunaziangamiza kwa moto. Tunabatilisha roho zitendazo kazi, tunabatilisha madhabahu za giza, tunabatilisha kuzimu na kazi yake, tunabatilisha uharibifu katika ulimwengu wa roho. Mungu aliye hai, asante maana umesema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mungu aliye hai, yapo majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yaliyoinuliwa kwa ajili ya kuyapiga maisha haya na kuleta madeni. Tunaangusha majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunaangusha roho za madeni ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, sawa sawa na neno lako umesema kila atakayeliitia jina lako ataokolewa. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unaenda kumuokoa mtoto wako huyu mbali na madeni, unaenda kumtoa katika mateso ya madeni, unaenda kumuondoa katika uonevu wa nguvu za giza uletao madeni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa maana wewe ni mfalme wa amani, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Baba wa milele. Ninakushukuru kwa maana unaenda kuyahudumia maisha haya kwa upendo wako Mungu aliye hai na kwa uaminifu wako e Bwana, maana uaminifu wako kwetu ni ngao na kigao. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unaenda kuyahudumia maisha haya kwa uaminifu wako na kwa moto wako ulao, unaenda kumwangamiza adui aliyeleta madeni ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa maana mtoto wako huyu unampa nguvu tena ya kiuchumi. Roho Mtakatifu, asante maana ni wewe uliyesema tutapokea nguvu ukisha kutujilia juu yetu. Roho Mtakatifu, achilia nguvu ndani ya mtoto wako huyu, nguvu ya kutoka kwenye madeni, achilia nguvu ya kuzalisha, achilia nguvu ya kupokea baraka kutoka kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila viambaza vilivyosimama kuleta uharibifu kwenye maisha haya, tunabomoa viambaza, kuta zote na zibomoke kwa jina la Yesu, kwa maana hakuna ukuta usioweza kubomoka. Kama Yeriko ilivyoanguka, ndivyo ukuta wa madeni unavyoenda kuanguka ndani ya maisha haya. Mungu aliye hai, asante kwa maana umesema hatutakopa bali tutakopesha mataifa. Ni agano lako Mungu aliye hai. Ninaomba Roho Bwana ukasimame katika neno lako sawa sawa na nguvu zako ulizoziachilia katika neno lako. Asante kwa maana neno lako ni upanga ukatao kuwili, ni upanga, ni silaha ilayo. Mungu aliye hai, ni moto ulao. Ninaomba Bwana ukayatafune na kuyaangamiza na kuyateketeza kwa moto madeni yote ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa maana neno lako ni kweli na amini. Neno lako huwa halirudi bure. Umesema kama vile mvua inyesheavyo ardhi huwa hairudi bure. Mungu aliye hai, umesema hata ikampa mlaji chakula na mpandaji ikampa mbegu, ndivyo lilivyo neno lako litokalo katika kinywa chako, halitarudi bure, bali litayatimiza makusudi yake. Umesema palipomea mbigiri patamea hadesi, palipomea mchongoma patamea msonobari. Umesema jambo hilo litakuwa la kukupa wewe jina. Mungu aliye hai, unapoenda kuyatoa madeni ndani ya mtoto wako huyu, jambo hili likakupe wewe Mungu jina, maana mtoto wako huyu anaenda kukupa wewe sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu. Sawa sawa na neno lako umesema mbele yetu milima na vilima vitatoa nyimbo na miti ya kondeni itapiga makofi. Jambo hilo litakupa wewe Mungu jina. Ninaomba Jehova, mtoto wako huyu mbele yake milima na vilima vikatoe nyimbo kwa kumuondolea madeni na kudaiwa. Milima na vilima vikatoe nyimbo kwa kumuondolea mateso na aibu ya madeni. Kwa jina la Yesu ninaiondoa ile aibu, ninaiangamiza ile aibu, ninaiseta kuzimu aibu ya madeni na kudaiwa. Kuanzia sasa ninayafuta madeni katika ulimwengu wa roho. Madeni yako ninayafuta kwa jina la Yesu. Ninaamuru Lango lako na lilete baraka, lango lako na lifunguke, lango lako liachilie baraka kwa jina la Yesu. Utazipokea baraka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, milango itafunguliwa pande zote za dunia, zitaleta baraka kwenye malango yako kwa jina la Yesu, na kwa upako wa kujazilizwa, kushonwa shonwa hadi kumwagika, Roho Mtakatifu, ule upako wa kusukwasukwa ukawe dhahiri ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa maana mtoto wako huyu umemkomboa. Umesema lolote mtakaloliomba mkiamini ya kwamba limetukia, nalo linakuwa la kwenu. Asante kwa maana Mungu liaye tayari imekwisha kutokea. Madeni yamesha kuondoka, madeni yamesha kusambaratika ndani ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Wewe ni mshindi, na kuanzia sasa katika ulimwengu wa roho madeni yamekwisha kuondoka na utaanza kuona udhihirisho katika ulimwengu wa mwili. Mungu wangu akubariki sana, na unaweza ukashika sadaka yako njema itakayoenda kupiga kelele kutoka kwenye madeni. Hiyo sadaka unaiagiza na kuituma katika ulimwengu wa roho kutoka kabisa katika madeni. Basi utaachilia hiyo sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 95 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.